Huduma nzuri za kiafya zinategemea upatikanaji wa takwimu bora ambazo zinaandikwa au kukusanywa vizuri, kuhifadhiwa vizuri, na kwa namna hiyo basi zinaweza kutumika kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi. Katika utafiti huu tumebaini kuwa upatikanaji wa takwimu katika hospitali zetu ulikuwa mgumu sana, na hii ilitokana na namna ambavyo zimehifadhiwa au kutunzwa katika mazingira yasiyo sahihi.
Katika ukusanyaji na utunzaji wa takwimu za wagonjwa kuna changamoto mbalimbali ambazo tunazipata. Kwanza, tuna mifumo mingi ya kutoa taarifa za magonjwa, hivyo hiyo inaleta changamoto katika kuzikusanya. Lakini pia ujazaji sahihi wa rejista za magonjwa ama za wagonjwa hauko vizuri, hivyo unakuta rejista nyingi hazijajazwa kwa ukamilifu. Kwa hiyo inapofika wakati wa kukusanya taarifa, unaweza kukuta kuna taarifa nyingi hazijakamilika.
Katika uzoefu wangu wa kazi nimeona kwamba unaweza kukuta fomu zingine hazijazwi ipasavyo au ziko incomplete kiasi ambacho kwamba hata kuzifanyia analysis ili uweze kuzitumia kuboresha huduma ni kazi kubwa. Na hii pia inachangiwa na watumishi wengine, unakuta hawaelewi umuhimu wa data. Atakwambia data labda ni kwa ajili ya mtu fulani, labda kiongozi. Wengi hatufundishwi shuleni kuhusu swala la data, lakini wangekuwa wanafundishwa tangu shuleni kuhusu swala la data, namna ya kujaza data, umuhimu wa data, nadhani mengi haya yangepungua. Tumeona wengine hata sababu ya kifo hatujui. Mgonjwa anabambikiwa sababu ya kifo ambayo ukiangalia saa nyingine ukitaka kufuatilia si kweli. Wengine wanaweka tu sababu za vifo ili tu kujitoa lawama.
Kifo ni process, lakini katika hii process hatua ya mwisho kabisa lazima unakuwa unapata ile cardiopulmonary failure au cardiorespiratory failure. Kwa hiyo hata wale waliokuwa walimu wetu katika clinicals wamekuwa wanajikita kwenye ile sababu moja ile ya mwisho kwamba lazima uhitaji, japokuwa unatakiwa utaje ile ya mwisho, lakini ujiulize kwa nini ikatokea, kwa nini ikatokea, na mwishoni upate sababu halisi. Lakini wengi tumekuwa tunajikita tu kwenye hii sababu ya mwisho ya cardiopulmonary failure.
Awali yalikuwa kwenye sehemu nyingine, hasa katika kuhamishwa kwake ndio yameletwa tu yamerundikwa hapa. Kwa hiyo shida yetu sisi tunahitaji tupate nafasi ya kuyafaili haya mafaili, hata kama watu wanataka kufanya research zao, kitu chochote kile kuhusiana na haya mafaili wataweza kufanya kwa urahisi.
Bajeti zetu za kila mwaka hazitoi kipaumbele au mkazo mkubwa kwenye kuimarisha upatikanaji wa kutosha wa fedha kwenye eneo hili.
Ni ukweli ambao haupingiki kwamba taarifa tunazokusanywa hospitalini labda haidha hazikusanywi vizuri, au pia pili, na zinapokusanywa kwa wingi wake wa uchache uliopo huwa hazitumiki inavyopaswa.
Kumekuwa na changamoto kwa kweli kwenye ubora wa takwimu. Kwa hiyo wakati mwingine hata ile mipango ambayo tunaipanga, zile afua ambazo tunazipanga, mikakati mbalimbali, inawezekana kwa namna moja nyingine isiwe na usahihi wa 100% kwa sababu tu ya hii changamoto ya ubora wa takwimu ambazo tunazikusanya na kuzitumia kwenye maamuzi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mipango mbalimbali.
Mwaka 2016, Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR ilifanya utafiti wa vifo vinavyotokea katika hospitali za Tanzania kwa lengo la kuainisha matokeo ya vifo. Utafiti huu ulihusisha mikoa yote ya Tanzania bara kwa kuzitembelea hospitali 39. Hii ni pamoja na Hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali za rufaa za kanda na mikoa, hospitali maalum na hospitali za wilaya ili kubaini maradhi yanayoathiri jamii yetu. Utafiti huu pia ulichunguza uwepo, upatikanaji na ubora wa takwimu za vifo hospitalini. Takwimu hizi zilipatikana kutoka kwenye rejista za hospitali na wakala wa vizazi na vifo katika hospitali za mikoa na wilaya. Zoezi hili lilihusisha uchukuaji wa takwimu za miaka 10, yaani mwaka 2006 hadi mwaka 2015.
Takwimu zilizohusika zilikuwa za vifo katika hospitali, vifo vilivyotokea ndani ya hospitali, vile vilivyotokea nje ya hospitali, hata kama uchunguzi ulikuja kufanyika hospitali, havikuhusishwa. Wagonjwa ambao walikuwa wanaletwa hospitali wakafia njiani nao pia hawakuhusishwa. Kwa hiyo ni wale waliougua wakalazwa hospitali wakafariki ndani ya hospitali. Yaliyojitokeza yamegawanywa katika makundi mawili na yote yalikuwa ndani ya malengo ya utafiti.
Kwa hiyo tumeweza kuona moja kwamba takwimu nyingi zilikuwa hazipatikani na zilizokuwa zinapatikana hazikuwa kwenye ubora ambao unatakiwa.
Lakini pia tuliona uandishi usio sahihi na usio bora wa takwimu hizo na jinsi pia zilivyokuwa zinakusanywa.
Tumegundua yale magonjwa makubwa matatu, malaria, ukimwi na kifua kikuu, yamepungua kwa kiasi kikubwa katika kipindi hiki cha miaka 10.
Bado vifo vinatokana na magonjwa kama malaria, kifua kikuu na ukimwi, lakini ikiwa inaambatana na maradhi mengine kama upungufu wa damu, upungufu wa maji mwilini, utapiamlo pamoja na maambukizi ya vimelea vingine.
Kwa miaka mingi kumekuwa kuna juhudi ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, vifo vya watoto wachanga, vifo vinavyotokana na ajali pamoja na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini kwa takwimu ambazo zimepatikana kwa miaka 10 ya vifo vilivyotokea hospitalini vimeonyesha kwamba vifo vya kina mama wajawazito havipungui, vifo vya watoto wachanga wa chini ya umri wa miaka 5 vinaongezeka, vifo vinavyotokana na ajali vile vile vinaongezeka, na vifo vinavyotokana na magonjwa yasiyoambukiza vile vile vimekuwa vikiongezeka kwa miaka 10 iliyopita.
Baada ya utafiti, Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR iliamua kutoa mrejesho wa utafiti kwa hospitali na mikoa husika kwa kuandaa warsha katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mbeya na Mwanza, ikiwahusisha Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa mikoa, wakurugenzi wa hospitali husika na watafiti kutoka NIMR.
Kwa kipindi hiki cha utafiti wetu huu tuliona ni muhimu sana kwamba hizi takwimu zikatumika moja kwa moja na watu ambao zinawahusu, na hawa ni watu wa hospitalini. Kwa hiyo tuliamua pamoja na kutoa mrejesho kwa wadau mbalimbali, lakini turudi kule kule tulikotoka, tuweze kuwapa matokeo na waweze kuyafanyia kazi mara moja.
Taarifa hizi ambazo zimetolewa na wenzetu wa NIMR ni washukuru sana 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 kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya na imesaidia sana. Kwa hiyo unaweza kuona wazi kabisa mtiririko wa vitu vingi ikiwemo vifo na magonjwa mbalimbali, na kitu ambacho binafsi nilifurahi sana ni jinsi ambavyo imeonyesha wazi maeneo makuu matatu ambayo yanasababisha vifo. Yako maeneo yanaongezeka, lakini yako maeneo yanaendelea kushuka kwa sababu ya takwimu hizi na hali ya vifo ilivyo. Mimi sikujua kwamba vifo vingi katika nchi hii viko katika mkoa wa Morogoro na maeneo ya Mwanza na Dar es Salaam. Kwa hiyo hii picha ambayo nimeiona mimi binafsi imenisaidia sana kuelewa kwamba kumbe mkoa wa Morogoro kuna vifo vingi ukilinganisha na mikoa mingine.
Takwimu hizi tulizozipata kutokana na utafiti huu zinaweza zikachangia kuboresha huduma zetu za afya, kwa sababu tukizitumia kulingana na majawabu tuliyoyapata ya kutambua kwamba ni tatizo lipi limeleta labda limesababisha vifo zaidi, linaweza likatusaidia kuenda kupambana na eneo lile kwa kutoa huduma sahihi zinazoendana na tatizo lililoonekana kuwa ni kubwa.
Ni dhahiri kabisa kwamba ni takwimu ambazo zimetupa picha. Jambo kubwa tunalolipata kutokana na taarifa hii ni kwamba tunakuja kujitambua kwamba tuko wapi.
Yale mapungufu ambayo yameonekana, zile sababu ambazo zinasababisha kwa kiwango kikubwa vifo kwa jinsi mbalimbali, kwa umri mbalimbali, basi tukazifanyie kazi, tuziweke katika mipango yetu. Lakini kuna zile nyingine ambazo zinahitaji rasilimali ya ziada, kwamba kuna shughuli nyingi ambazo tunaweza tukazifanya, intervention nyingi ambazo tukazifanya kwa kutumia rasilimali zilizopo, lakini tukaweza kupunguza vifo kwa kiasi kikubwa sana sana. Mimi naamini hivyo.
Ili kuboresha upatikanaji na utunzaji wa taarifa za wagonjwa katika hospitali za umma, serikali imeanzisha mfumo wa kukusanya na kuhifadhi taarifa kwa njia ya kielektroniki, yaani GOTHOMIS.
Mfumo wa GoTHOMIS ni mfumo mzuri. Kwa sababu gani? GoTHOMIS ina vitu vingi ambavyo vinahitajika katika mfumo mzima wa ukusanyaji data. Upande wa identification una carry vitu vyote ambavyo ni important, na pia upande wa vitu ambavyo vinaendana zaidi mambo ya matibabu pia umechukua sehemu kubwa sana ya historia pamoja na Diagnosis ambazo tunazifikia pamoja na kutoa matibabu sahihi kwa yule mgonjwa mhusika.
Ni kweli kwamba unajua zamani tulikuwa na paperwork nyingi sana, kwa sababu ukija kwenye classifications za HMIS vitabu kuna volume register nafikiri karibia 14. Sasa kwa kupata GoTHOMIS ina maana mambo yote yanakuwa electronically.
Ili kusudi kufikia malengo ya mpango mkakati wa sekta ya afya kuelekea malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, juhudi za ziada na za pamoja zinahitajika ili kusudi kuweza kuzuia na kupunguza vifo vinavyotokana na matatizo haya.